Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Ni fursa nyingine tena Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia ya kuweza kukutana na kukumbushana yaliyokuwa ya kheri, tukaweza kuyashika na kuyafanyia kazi. Mada yetu leo, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlipaji. Wewe utalipa nini unapokosewa, unapofanyiwa, unapodhulumiwa na mengi sana utapitia binadamu, maadhali unaishi na binadamu wenzako. Kila mmoja ana roho yake, kila mmoja ana akili yake, kila mmoja ana vile anavyopenda kufanya. Wewe wala mimi hatuwezi kuwalazimisha binadamu atufanyie mazuri. Hata kama mtu hujamkosea, lakini anaweza kukuchukia na kukufanyia ubaya. Mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala yote anayokufanyia watu na mazito yako unayopitia na mitihani yote kakuletea yeye. Allah hukwenda kuitafuta wewe kwa kufanya mabaya, basi ujue ni ibtilaat. Umefanyiwa mabaya, umedhulumiwa, nasema umepokonywa na mengi. Hayo ndiyo tunayopitia sote duniani, sio wewe peke yako wala mimi peke yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimewaumba wafanye ibada, wengine wakafanya roho mbaya ndio ibada yao, ushirikina ndio ibada yao, dhulma ndio ibada yao, wakapoteza umri wao hapa duniani na wala hawajali kuwa siku zinakwisha. Wamo wanakusanya mabaya, wanafanya mabaya ni kwa nafsi zao, wao wanafikiri wanawafanyia watu. Basi wangalielewa nini wanachuma na kutanguliza huko mbele, wangeacha yote hayo mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambia na katufundisha, anayekufanyia ubaya usimlipe ubaya, idfa billati hiya ahsan, yani kutofanya mabaya ni bora kuliko kulipa baya juu ya baya na juu ya baya. Wewe utalipa nini? Unazo nguvu? Ubaya ni rahisi kufanya, ni kama kubomoa nyumba, ilikuchukulia miezi na miezi, labda miaka. Wengine wanajenga nyumba moja kwa miaka miwili mitatu, lakini kuivunja nyumba wanaweza kuivunja kwa siku moja, kwa siku mbili, kwa wiki moja au kwa mwezi, ikiwa wamechelewa, nyumba ishaanguka chini. Maneno mabaya pia yanatoka haraka kwenye midomo yetu bila kufikiria, maana hiyo ni kazi ya sheitani. Sheitani ndiye anayekusaidia kupata yale maneno mabaya. Sheitani hakusaidii kupata fikra nzuri wala maneno mazuri. Wewe hufikirii ila baadaye tena ukajuta, kwa nini nilimwambia hivi, kwa nini nilimfanyia hivi. Lakini wema na maneno mazuri yanatokana kwako mwenyewe. Shetani hana hayo kabisa, wala hapendi watu waseme mazuri wala wafanyiane mazuri. Tukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala mahali kwingi kwenye Qur'ani anasema tuseme maneno mazuri, kaulan rahima, kaulan sadida. Kwa hivyo anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, nyie mlioamini muogopeni Allah na museme maneno mazuri. Tukisema maneno mazuri tunapata nini? Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, anawatengenezea mambo yenu na maisha yenu na kutukufiria dhambi zetu pia. Waman yuti llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, hakika yule anayemwogopa Allah na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi ya kweli, basi yule atafuzu vizuri. Tujalie ndio sisi.
Kwa hivyo maneno mema hufungamana na vitendo vyema. Man amana wa amila salihat, katika wanawake wanaume, min dhakarin au untha wa huwa mu'min, na yeye akawa ni muumini wa kweli, Allah anasema fala nuhiyannahum hayatan tayyiba, ni tutawafanyia maisha yao mazuri na tutawalipa mengi mazuri kwa yale madogo waliofanya. Ishi kwa amani ndugu mpenzi, amani ndio silaha yako, maana hii ni dini ya amani, ni dini ya upendo, ni dini ya kusaidiana, sio ya kukatana wala kufanyiana maovu. Utamfanyia mwenzako maovu, unaweza kumuondoa duniani? Kwani wewe ndio ulimuumba? Kwani wewe ndio ulimleta? Kwani wewe ndio ulimhesabia masiku ya kuishi hapa? Au unamharibia maisha, unacheka, unafurahi, nimeshamkomesha. Ulikoma ni wewe. Ulikoma kwa kulitafuta baya la kumfanyia na kumkera na kumchukia na kibri unafanya juu yake, hutaki hata kumtizama. Lakini yote haya ni sumu kwenye maisha yako ya leo na ya kesho. Wewe kumbuka ni Muislamu, basi salim nafsi yako ila Allah, anakutosha Allah kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mangapi alifanyiwa, alikerwa, alipigwa, aliudhiwa, alitukanwa. Hali alimjibu mtu? La. Basi na mimi na wewe sote hatutakuwa wazuri tu au tusiwe na mahasidi na wabaya. Wapo, na saa nyingine wale wa karibu yako ndio mahasidi wako, ndio wabaya wako. Hata unapopitia shida na dhiki za maisha, pia nasema muachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye mpangaji wa maisha yako. Kampangia kila binadamu, kila mtu anapata riziki yake kwa kiasi chake. Tukizungumza riziki sio mali tu, kila kitu ni riziki. Hata huku kuishi ndani ya dunia ni riziki iko bado. Usikimbilie haramu ati utafurahi, ati utakuwa tajiri overnight, la. Au ati utapata mengi, la. Wewe huwezi kubadili lolote wala chochote, wala nafsi za watu pia huwezi kuzibadili, isipokuwa utaibadili ni nafsi yako, na kila mmoja akitaka kubadili nafsi yake ataibadili, afanye mazuri. Nguvu zako ziko kwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kamili. Wala usiseme nitajaribu basi. Allah hajaribiwi. Allah si mimi na wewe. Mimi utanijaribu, wewe nitakujaribu. Naambiwa wewe mzuri, nitakujaribu, nitadili na wewe nione uzuri wako. Na wewe unasifiwa, mimi utakuja utanijaribu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaribiwi. Hata kwa dua ukasema hii dua nimepewa nisome nitapata kitu fulani fulani fulani, utasema basi wacha na mimi nijaribu. Haitokuwa. Allah hajaribiwi. Tuwe na yaqeen kuwa Allah yupo na atatulinda, atatusaidia. Lakini suala, hali sisi tunamtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli? Tunataka kusogea kwake? Sumu na dawa za nafsi ziko wapi? Sumu ambazo zinatufanya tutaki kulipa ule ubaya tuliofanyiwa, na dawa zake ziko wapi ili tusilipe mabaya lakini tuzidi kufanya mazuri? Sumu ni wewe ndiye unatia kwenye nafsi na akili na mwili, halafu maisha yakawa na dhiki tena, ukalia, ukalalamika, ukahangaika. Lakini dawa za nafsi kusafika, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa shifa lima fi sudur, si nyingine, hautapata malera queen kutibu mambo yako unayopata ya dhiki, lakini ni Qur'ani al-Karim na dhikr, kukaa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata amri. Fungamana na sheria za Allah ili upate kheri, ili uwe na nguvu ya kufanya mema. Pia hufanyi kwa ajili wewe hodari, la, unafanya kwa ajili Allah kakutilia kabuli kwenye yale unayoyataka kuyafanya mazuri. Na usilipe ubaya. Hakuna anayezaliwa mcha Mungu, usidanganyike. Nani alizaliwa akashuka na majohojoho na malemba na makanzu na mitandio? Hakuna.
Lakini ucha Mungu tunautafuta hapa kwa kuishi vizuri, kwa kufanya mema, kwa kupendana, kwa kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ucha Mungu hukuzaliwa nao, bali ucha Mungu ni somo tunahitajia kulifanyia majhudi kubwa sana. Ni somo muhimu sana, kila mmoja lazima ajue vipi mimi niwe mcha Mungu. Mcha Mungu ni nani? Ni yule mwenye kufuata amri bas, anamwogopa Allah peke yake, anajua hofu ya Allah italeta kwake mapenzi, italeta kwake baraka, italeta kwake mengi sana fi dunia wal akhirah. Kwa hivyo ni somo kubwa hili, lazima tusome. Vipi mimi niwe mcha Mungu, niwe kipenzi cha Allah, niwe katika wale walioandaliwa mabustani mazuri, sio Waislamu walioandaliwa, lakini ni wacha Mungu. Kwa hivyo nami nataka hayo mabustani, nataka maisha mazuri leo, nimakinike, nitulie, nipate tumaanina wa saada. Basi tafuta hili somo usome ni vipi, na manhaji unayo, syllabus unayo, mwalimu alitufunza, hakuondoka ila shamaliza durusi zake zote kutufundisha vipi kufuata sharia, vipi kukaa karibu ya Allah, vipi kuacha mabaya na ni yapi mabaya. Usipoifahamu Qur'ani, ndugu mpenzi, utabakia ni Muislamu tu kwa kuvaa nguo za Kiislamu na jina la Kiislamu, na labda utabakia Muislamu yule unaisali, unaifunga, unaifanya mengine, lakini na mabaya utakuwa nayo. Lazima uifahamu Qur'ani al-Karim ili upate kufanya yote yanayotakikana. Usende ukajuta kesho kuwa we ulichanga mazuri na mabaya ukayafanya. We hukujali, ushasali, yalla nshasali, sasa nende nkarushe roho. Nshasali, wacha nkamkomeshe. Nshasali, ni mwende maalim yule mganga nikafanye kazi yangu. Haya maalim, tushamaliza kuswali, haya sasa toa msahafu wako tumroge fulani. Kwani Qur'ani ya kurogana? Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni maisha, Qur'ani ina siri nyingi, ndugu wapenzi. Lazima tuifahamu Qur'ani. Siri ya maisha ni nini? Hebu tuijue siri ya maisha. Waliofaulu maishani huwaeleza wenzao nini na vipi wanaishi. Maana wewe ukishaupata ucha Mungu huwezi kukaa nao peke yako, hautakusaidia kitu. Unayafanya ya sawa, lazima uwaeleze wenzako. Adini nasiha. Kisha sisi tuko kwenye umma bora, khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, wanafundishana mema, watanhauna anil munkar, na kukatazana mabaya kwa mapenzi na vizuri, kama alivyokuwa mwalimu wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi alikuwa mpole, vipi alikuwa rahimu, vipi alikuwa anapendwa. Hao makafiri walikuwa hataki kumfata na kumsikiliza, lakini walikuwa wanampenda. Sio kukata tamaa kwa mambo kuwa hayabadiliki, la. Usikate tamaa ikiwa unalolitaka hujalipata, mwachie Allah, wakati haujafika, labda si kheri, kuna kheri zaidi itakuja. Na kama ni makosa uliyoyafanya, dhambi, na sote tumefanya dhambi, nani leo atasema mimi sina dhambi? Utakuwa wewe si binadamu, basi wewe ni malaika ikiwa utakuwa huna dhambi. Kwa hivyo kama ni makosa uliyofanya au kufanyiwa, yasikurudishe nyuma. Ikiwa umefanya wewe makosa, tubu, endelea na kufanya khairat. Na ikiwa umefanyiwa wewe pia mabaya, mwachie Allah, endelea na maisha yako. Usikae kusikitika na kuhuzunika, fulani kanifanyia hivi, fulani ndo kaniharibia maisha yangu. Mwachie mtihani wake. Ikiwa ni maradhi nasema yanakusikitisha, la, maradhi ni neema alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa maradhi haya si kwa dhambi zetu, basi ujue ni neema na dhambi zetu zinaanguka, maana mgonjwa anaghufiriwa dhambi zake nyingi. Yakubali, subiri, weka fikra nzuri kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ananifutia dhambi na yuko na mimi. Mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni daktari mkubwa.
Kwake yeye kuna usalama wa kila aina, kwake yeye kuna khairi za kila aina, kuna msaada wa kila aina. Sote tuna macho, lakini macho yanayotazama neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzishukuru ndio macho yaletayo furaha moyoni na maishani. Tizama katika neema za Allah, usitizame yale uliyoyakosa au yale waliopewa watu. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa neema zote hizo, basi atashindwa kukupa na mengine unayoyataka, au kukusaidia kwa adui wako, au kukuondolea mazito ulionayo unayopitia maishani. Kuwa na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kikweli, ya kikweli, maana anajua kama tunampenda kweli. Vipi unampenda mpenzi wako leo? Mume wako, mke wako, mtoto wako, rafiki yako, vipi unawapenda? Huwakeri. Sijaona mi mtu akimkera rafiki yake, anamridhia kwa kila kitu, unamfanyia yale anayoyapenda. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala, rafiki kakupa nini kikubwa? Mume, mke kakupa nini kikubwa? Leo yuko, kesho hayupo. Rafiki leo rafiki, kesho adui. Mtoto leo unaye, kesho hayupo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe saa yote. Masaa 24 unayoishi hakuna dakika Allah kageuka, hakutizami wala hakusikilizi wala hakupi unachokitaka. Ikiwa hakukupa kile unachokitaka, nataka hichi. Ikiwa unaomba mkate na hukupata mkate, lakini tizama upande huu utakuta akakupa nyama, akakupa samaki. Yaani asipokupa kile unachokitaka atakupa kilichokuwa kina kheri kwako. Lakini hakurudishi, akakwambia we umechelewa, wenzako washachukua vyote. Binadamu hivi wanatufanyia. Ah, umechelewa, ungekuja jana, wallahi vitu vilikuwa vingi hapa, ningekupa unachotaka, lakini leo vimekwisha. Lakini kwa Allah la, wala mlango wake haufungwi. Asikufungie mtu mlango akakwambia Allah haipokei dua hiyo, Allah haipokei tauba hiyo, Allah hakufanyii hivi, Allah hakufanyii hivi. La, mlango wa Allah uko wazi, milango yake yote iko wazi. Mlango wa tauba, mlango wa riziki, mlango wa mapenzi, mlango na milango yote iko wazi ya Allah, hakuna anayeweza kukufungia. Milango hii ni yake na anayakontroli yeye mwenyewe. Ni mimi na wewe kusogea tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakiwa. Lakini ikiwa tumeshikilia haramu na mariba na mafujo na ubaya, tunajidanganya. Kwa hivyo muogope tu Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wake wape heshima na mapenzi basi. Ukimpa mtu heshima naye atakuheshimu, ukimpa mtu mapenzi yako naye atakupa yake. Lakini ukifanya kinyume, alafu wewe unatarajiwa uheshimiwe, na huku unatukana watu, unatolea ujeuri, unawapa maneno makali, unataraji na wao wakupe maneno mazuri? La. Unawadharau watu, unataraji wao wakuheshimu? La. Ukubwa wako wewe na kheri yako wewe na uzuri wako wewe kuwa ni binadamu ni kutimiza majukumu uliopewa, responsibilities. Ikiwa wewe ni baba, timiza majukumu yako. Wewe ni mama, timiza majukumu yako. Wewe ni mwalimu, timiza majukumu yako. Kila mmoja wetu kapewa majukumu yake ayatimize. Hapana atakayeulizwa habari zako ila wewe. Kila ukipitia mtihani mmoja, usidhani ni huu tu basi. La, unaweza kupitia mtihani baada ya mtihani baada ya mtihani. Usifikiri Mwenyezi Mungu amekusahau anakudhulumu. Anakukumbuka. Manabii walipitia mengi mazito. Na hawa ni nani? Hawa ni special vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangu Nabii Adam alayhi salam, baba yetu, kapitia mitihani. Kapitia mpaka mitihani ya watoto wake, mmoja kumuua mwenzake, na wote waliofuata mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kapitia mitihani.
Ikiwa ni kufiwa, yeye kafiwa na watoto wake wote, kabakia na Bibi Fatima tu ndio aliyekufa baada ya babake. Basi na wewe na mimi pia tumeumbwa tukumbuke kuwa haya tutapitia. Mola wetu anatupenda. Kwa hivyo usisalim amri yako kwa wengine. Allah hajakukataa. Allah yuko, mtegemee, mrudie. Ikiwa umekaa mbali, rudi karibu. Furahi, maana furaha ni ufunguo wa kheri. Ikiwa hujafanya mabaya, furahi kwa yale unayopitia ni mitihani, lakini nafsi ibabaike, nafsi iume, akili ibabaike pale unapofanya mabaya. Kutokuwa na yaqin billah ni njia ya shetani, ikimbie. Anakutia wasiwasi, anakuletea mpaka watu wakutie wasiwasi. Sogea kwa Allah ndugu mpenzi, na uweze kuwasaidia wengine wakufuate. Na tija yake ni furaha utapata maishani, na kutoshughulikia pia hayo unayopitia mazito, yaweke upande, furahi wewe, furahisha na watu. Furaha kwenye Uislamu ziko ndugu wapenzi, sio zile furaha za haramu, matamanio mazuri yapo. Maisha yako ni bustani na fikra zako ndio mbegu. Ikiwa maisha yako hayana raha, basi ulitilia maji majani, sio mimea. Maana kwenye bustani la dunia leo, ukipandikiza bustani lako, ukitengeza bustani lako, inahitajia ulitizame kila mara, kila baada ya masiku, siku mbili, siku tatu, uchimbue chimbue ule mchanga upate upepo uingie. Kuna vinyasi nyasi vinaota, weeds, unazivuta unazitoa, ukiziacha zinakuwa zile nyasi ndio kubwa kuliko ile miwardi, kuliko ile miasmini, zinakuwa ni nyasi, linakuwa tena ni bustani la nyasi. Lakini unapotoa toa vile vinyasi na vidudedude vingine vidogo vidogo, vimiti havina maana, vinaota wenyewe, hukupandikiza wewe. Basi unalisafisha bustani lako lipate onekana zuri, unalitilia mbolea na maji, hulisahau, na ukisahau miti inakufa. Je, leo bustani hili likiwa ni akili yetu na nafsi zetu, vipi unataka ulikalie na ulisafishe kila mara? Linaingia wadudu pia, linaingia fikra mbaya kwenye akili na kwenye nafsi pia kunaingia matamanio mabaya. Kwa hivyo kila mara wewe jiulize, ninayoyafanya Allah yuko radhi na mimi? Allah ananitazama sasa hivi, ananiona, ananisikia. Nimejificha, niko mbali, lakini Allah ananiona, Allah ananisikia, Allah ananifata. Tusiseme tu inna Allah ghafurur rahim. Ghafurur rahim hatusemi mimi na wewe, kasema mwenyewe inna Allah ghafurur rahim. Lakini kwa nani? Kwa yule atakayemwachia Allah akarudi kwake, akatubu, akafanya mazuri, asilipize mabaya, mwenye kuomba msamaha kwa wale aliowakosea, ghafurur rahim. Kwa hivyo tusitilie maji nyasi na mimea yetu itakufa, itafinikika yote, haitaonekana. Kwa hivyo na wewe usilipize tu mabaya, utakuwa unaharibu yale mema yako uliyoyafanya. Umefanya mema mengi, halafu tena unakaa kulipiza ubaya, mnakuwa mnatukanana, mnakerana, mnafanyiana ubaya, wewe fanya mifanya, wewe fanya mifanya, na kwa hivyo mpaka kiama kisimame, mpaka mmoja yani aondoke duniani, watu wako wanalipana mabaya tu. Ya Allah, hatukuleta kulipana mabaya. Mabaya tutafanyiana, si binadamu, tutakosana, tutagombana, tutafanyiana mengi, lakini kwa nini tuendelee kulipana mabaya na kufungiana midomo ya maisha? Tunapata faida gani? Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sote ya Rabbi, na kila mwenye ikhtilaf baina yeye na mwenzake, Mwenyezi Mungu ajalie wapatane, wasikilizane. Dunia haistahili sisi tufanye ya mambo tukose kesho pepo za Mwenyezi Mungu alizotuandalia jamani. Haistahili sisi tuishi kwenye maisha tupoteze wakati bure kwa Kwa kugombana na kufanyiana ubaya, nitamroga, nitamtesa, nitamuonyesha, nitamfanyisha. Mwache afanye, lakini usilipize. Idfa billati hiya ahsan. Kwani utakosa nini? Unapanda daraja. Wallahi tunapanda daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hatutolipa ubaya kwa ubaya. Lakini ukajifanya wewe antar, ukajifanya wewe hodari, mimi najua, mimi jabari, mimi kubari, hakuna ila unajiangusha chini. Maana yule unayemlipiza ubaya naye atatafuta mwingine akufanyie. Itakuwa sasa sisi tunaendelea na msalsal wa kufanyiana tu mabaya. Mwenyezi Mungu atuhidi na tunusuru na tuongoze kwenye njia yake ya haki, tusiondoke duniani ila tumekusanya mengi mazuri na ameyakubali ya Rabbi. Atusamehe kwa yale ambayo tumeyakosa mabaya ya Rabbi. Walhamdulillahi Rabbil alamin.